Naam, karibu tena. Uchungu alioupitia Raila Odinga wakati akitafuta wadhifa wa urais hautasahaulika. Hilo ni hakikisho lililotolewa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alipotoa heshima zake kwa marehemu waziri mkuu wa zamani Raila Odinga ambaye alimtaja kuwa ndugu yake. Tizama.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alipofika jukwani katika uwanja wa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Jaramogi Oginga Odinga huko Bondo, kaunti ya Siaya, aliamua kuzungumza na marehemu Raila Odinga. Kalonzo akimtaja Raila kama ndugu yake na kuangazia safari yao ya kisiasa ikiwa ni pamoja na juhudi zao za kuwania urais.
We called you Joshua. We never got to Canaan. There were indeed crocodiles across the river Jordan, as we used to say. You've been to the mountaintop. You've seen the promised land. And you may never get there with us. But we have to get there on your behalf.
Kalonzo akirejelea semi za gavana wa Siaya James Orengo katika kuangazia madhila aliyoyapitia marehemu wakati wa chaguzi mbalimbali.
When his votes were stolen, Raila decided with a few of us that he was going to be sworn as a people's president at Uhuru Park. You know, that day is when I knew there are many people who wear trousers, but they should not be wearing those trousers.
I give you my pledge, those values you stood for, the tears, the pain of a stolen election, as my brother Jim Orengo has said, elaborated. That pain will not be in vain.
Kutokana na ukosefu wa muda, Kalonzo alikuwa kiongozi pekee wa upinzani kupewa fursa ya kuzungumza, licha ya kwamba kiongozi wa chama cha PLP Martha Karua, kiongozi wa NARC Charity Ngilu na mwenyekiti wa chama cha DAPK Eugene Wamalwa walihudhuria. Gichuki Wachira, Darubini.